Ni siku ya hisani iliyoandaliwa na kanisa la Victory Christian Center, kama jinsi vile ambavyo tumekuwa tukiangalia na tukizunguka maeneo mbalimbali tukiona jinsi vile ambapo jamii inahudumiwa, na tumefika kwenye banda la kutolea damu. Niko na kaka ambaye yeye amejitolea damu yake. Nataka tumuulize maswali mawili matatu. Watu wengi wamekuwa wanaogopa hasa inapofika kwenye zoezi hili la kujitolea damu. Wewe kama mtu ambaye tayari amekwisha kulifanya, unaweza ukawaambia nini?
Katika hili zoezi kuna mambo mawili ya kuzingatia. Kwanza unatakiwa uwe tayari mwenyewe ndani. Na pili unatakiwa utoe uoga ambao upo ndani yako. Kuna wengine katika kuchangia damu wanaweza wakawa wanachangia damu, lakini kuona ile damu, yani ile hofu inakuja, kwa hiyo ile tension inafanya mtu awe na kizunguzungu na akapoteza focus ile ya kuchangia damu.
Lakini kuna maumivu yoyote extra ama makubwa sana kama jinsi watu ambavyo wanadhani?
Hamna tu, ni ile sindano tu ikiingia basi ndo maumivu yameisha.
Okay, hakuna kitu kingine kinaendelea.
Hamna kitu.
Kama jinsi vile ambavyo umesikia mtazamaji, hivi sasa bado tunaendelea kuzunguka maeneo mbalimbali ili kupata shuhuda za siku hii kubwa kabisa ambayo imeandaliwa na kanisa la Victory Christian Center, siku ya hisani tunatoa kwa ajili ya jamii kwenye mambo mengi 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 kama jinsi vile ambavyo umeona. Endelea kuwa pamoja na sisi, tutakujuza mengi ambayo yameendelea.